Kikao kimechukua muda mrefu kwa sababu ya masuala ya kikanuni na kisheria. Nilimwakilisha Mr. Michael Wambura kama wakili, na nilipofika pale nikawa natumia kanuni hizi na katiba ya TFF, na nilikuwa nikisisitiza kwamba hiyo kamati ambayo imekutana kujadili swala lake basi itumie hizi kanuni na katiba ya TFF. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabishano ya kisheria kwa muda wote huu wa masaa kama 4 hivi. Mabishano ya kwanza yalikuwa yanahusiana na muda. Walimpa wito jana tarehe 13 wakimtaka aje. Hawakumpa vielelezo, hawakumpa chochote. Kwa hiyo na kanuni nasema kwamba ukishapokea wito, kanuni zinataja kwamba hiyo ni kanuni ya 48 ya kanuni ya maadili kwamba una siku 3 ingalau kujibu. Sasa wao wametoa wito tarehe 13, tarehe 14 wakasema njoo. Na Wambura hayupo Dar es Salaam, kwa hiyo akanituma niwaambie kwamba kanuni zifuatwe ili tupe muda zaidi. Kamati ikajifungia ikatoa maamuzi, ikasema hawakubaliana na hayo matakwa ya kanuni. Wakakataa, wakasema tuendelee. Kwa hiyo akaniambia tuendelee. Nikasema sawa, tukaendelea. Sasa kanuni ya 58 pia inasema kwamba kabla ya kuendelea kuna utaratibu wa kisheria kwamba inabidi pande zote zilete vielelezo vipokelewe. Kwanza kamati inatoa muda kwamba pande zinazohusika zilete vielelezo, ziseme zitaleta mashahidi wangapi, ziseme kwamba ushahidi wao utakuwa vipi. Halafu vikishapokelewa ndio wanapanga siku ya kusikiliza kesi. Kwa hiyo nikawaelekeza kwenye kanuni, nikasema hii sheria mnaionaje? Naomba sana tufuate hii kanuni kwa sababu hamna namna. Lazima mfuate kanuni za TFF. Nikatolewa nje ili wafanye maamuzi. Na nikamwambia wakati mnafanya maamuzi, mfanye maamuzi kama mnakubali kufuata kanuni au mnaamua tu kwenda mnavyotaka. Nilivyorudi maamuzi yao ikasema hapana, tunaenda kuamua kesi ya msingi. Tunaenda kuamua kesi ya msingi. Kwa hiyo yale maombi yangu ya kikanuni hayakuzingatiwa. Wakasema kwamba watakaa waamue wafanye maamuzi ya kesi ya msingi kama Wambura ana hatia au hana hatia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maamuzi yatafanyika, lakini hakukuwa na nafasi ya kusikilizwa kwa Wambura. Kwa hiyo hakusikilizwa kwa tulikuwa kwenye majadiliano ya kisheria, tulikuwa kwenye hoja za kisheria na hazikuzingatiwa. Submission zangu zote hazikuzingatiwa. Na wakati natoka nikawaambia wajumbe kwamba wajumbe, naombeni sana wakati mnafanya maamuzi yenu basi andikeni kwamba wakili ametuomba tufuate hizi kanuni na nini na tumemkatalia kwa sababu hizi. Nimewaomba hivyo. Sijui sasa katika hukumu yao ya mwisho kama wataandika hivyo. Lakini mimi kama wakili nimeyapokea, sina la kufanya, lakini ni kwamba watu waelewe kwamba maamuzi yatafanyika tarehe ambayo wataiamua wenyewe, lakini bila kusikilizwa Wambura, bila kuzingatia hata kanuni ambazo nimeziraise au nimeziwasilisha za kisheria kabisa. Kwa hiyo tunasubiria maamuzi ya substantive case au kesi ya msingi.
Sasa maamuzi yakitoka katika mazingira kama hayo, nyinyi mnafanya nini?
Mpaka yatoke. Lakini kama nilivyosema, kwa kweli niko frustrated, niseme tu ukweli. Nimekuja kama mwanasheria, nimekuja nikitaka kwamba sheria, kanuni zifuatwe, kanuni za maadili. Lakini kama nilivyosema kwamba maamuzi au rulings mbili zimetoka na zote hakuna hata moja iliyojielekeza kwenye hizo kanuni, wameni overrule. Kwa hiyo maamuzi yakitoka, tutakaa chini tuisome, tuchukue hatua. Mpaka sasa hivi hatujui kama watamkuta na hatia au hatamkuta na hatia, lakini tutazisoma alafu tufanye maamuzi kutokana na hukumu itakavyokuja.
Ukiwa mwanasheria wa Wambura umepata fursa ya kuwasilisha vielelezo ama ushahidi wa Wambura kwamba hahusiki na hizo tuhuma.
Kwenye kanuni, unajua kesi au utetezi unafanywa au unawasilishwa kwa kanuni. Kanuni inatoa formula au inatoa utaratibu kwamba kesi iendeshwe vipi. Leo hii haikuwa nafasi ya kutoa ushahidi wa utetezi, haikuwa nafasi kabisa. Leo hii ilikuwa ni katika sheria inaitwa First Pre-Trial Conference. Yaani nafasi ya pande husika kuja kuiambia kamati kwamba tutaleta mashahidi kadhaa, tutaleta vielelezo kadhaa, ushahidi wetu utajikita hivi, kwa hiyo tupeni muda. Kanuni ya 58 imesema kabisa, watu wanaweza kaenda wakasoma. Na ndivyo nimesema kwamba kanuni hazituruhusu kuanza kesi outright, yani moja kwa moja hapo hapo. Kanuni zinatoa mtiririko wa jinsi kesi itakavyoendeshwa. Kwa hiyo leo hii haikuwa ni siku ya kunani ya kutoa ushahidi kwamba alifanya au hakufanya. Ilikuwa ni siku ya kuangalia kanuni nasemaje na kujiandaa kwa ajili ya hearing au usikilizwaji wa kesi ya msingi kwa tarehe ambayo kamati ingepanga.
Naamini kamati inaongozwa na mwanasheria kwa maana ya wakili, kwa maana ya mwenyekiti na makamu wake, kama ambavyo kanuni zinavyoeleza kwamba wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati hizi wawe wanasheria, lakini kwa namna ambacho umekielezea hapo ni kama sheria ama kanuni hazijafuatwa, ni kama kamati imekuja tayari kwa ajili ya kuanua hili swala.
Niseme ukweli ni kwamba kamati kweli imekuja tayari kwa kuanua hili swala, na nimewaambia, sio kwamba nawaambia nyinyi, nimewaambia kamati kwamba mmekuja mkiwa mmejiandaa kwamba liishe zege halilali. Ni kweli kamati inaongozwa na wakili wa siku nyingi Mzee Mbwezereni, na pia kuna mwanasheria pale, lakini sheria inatafsiriwa, wao wametafsiriwa wanavyoona, na kila nikisubmit kwa kutumia hizi kanuni, mwenyekiti ambaye ni Mzee Mbwezereni akaniambia, bwana haya mambo ya kanuni usileta hapa, kakosa au hajakosa. Haya mambo bwana ni sawa na kusema kwamba mtu ameingia msikitini amevaa kibaragashia kuswali, kama hajaingia basi swala yake haitapokelewa. Kwa hiyo akawa anaichukulia kama vile najaribu kuleta mambo ya technicality au mambo ya kupoteza muda au mambo ya procedure, lakini yalikuwa ni mambo ya kanuni. Kama kanuni imeandikwa kwenye code lazima ifuatwe ilivyo, na nimewaambia kabisa, tumebishana muda wote wa masaa 4 nikisisitiza kwamba hizi kanuni zifuatwe, lakini licha ya kwamba ni wakili, yeye amesema kwamba ametoa tafsiri anavyoiona yeye. Kwa hiyo tutasubiria hukumu.
Ulikuwa mwanasheria wa TFF kwenye utawala uliopita, una uzoefu mkubwa na hizi kamati, unaiona haki ikitendeka kwa mteja wako?
Nilikuwa wakili wa TFF na hiyo ilinipa fursa ya kujaribu kuzijua kanuni vizuri, kwa sababu nilipata uzoefu mkubwa sana. Kuhusiana na kwamba kamati haitatenda haki au itatenda katika sheria au katika kazi yetu, siku zote wanasema usiprejudge, usiprejudice ule utaratibu wa kamati. Kwa hiyo kwa sababu hajatoa hukumu, ila mimi nilichokiona ni hicho ambacho nimekisema kwamba maombi yangu yote ya kimsingi ya kisheria hayakuzingatiwa. Sasa lakini inawezekana pia wakamwachia huru akasema huna hatia, au akasema una hatia. So ni kati ya hayo mawili ambayo kimsingi tutayaona pale kamati itakavyotoa hukumu, na wamesema kwamba watatujulisha tarehe ya hukumu.
Kamati yenyewe kwanza ilikuwa na wajumbe wangapi waliokuwa mule? Akidi ilitimia?
Akidi ilitimia kwa sababu walikuwa wanne, alikuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wawili. Kwa hiyo akidi ilitimia.
Wanasema msingi wa mashtaka haya, mlalamikaji ni secretariat ya TFF, anayelalamikiwa ni makamu wa rais. Wanasema secretariat ni iko chini, ni ndogo kwa makamu wa rais.
Hivi vyombo ni huru, vyombo vimeandikwa kwenye kanuni kama ni vyombo huru vya kutoa maamuzi. Na wanasema kwamba mtu yeyote anaweza kaleta malalamiko mbele ya kamati ya maadili. Kwa hiyo hawajasema kama kwa uvunjifu wa vifungu fulani fulani. Kwa hiyo kanuni hazijasema kwamba kwa sababu ni sehemu ya TFF basi TFF asilete mashtaka. Kwa hiyo ni swala tu la kikanuni kwamba walifanya ambacho walistahili kufanya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.